Ni aje mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa update stories za burudani, michezo, kijamii pamoja na kufahamu yanayojiri katika maisha yetu ya kila siku. E bwana, kwa siku ya leo nataka tuangalie msanii Harmonize, CEO na rais wa Konde Gang Music Worldwide Label, vile vile unaweza kumuita Konde Boy. E bwana, siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na ukurasa wake wa Facebook ametujuza ujio wake mpya wa album baada ya kuposti katika ukurasa wake huo caption iliyosomeka "Album Mood", baada ya kuposti picha mbalimbali za location za wimbo wake mpya Leave Me Alone ambao amemshirikisha mwanadada Abby Chams. Na huu ni mfululizo wa kutujuza ujio wa albamu yake hiyo baada ya mara ya kwanza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story na kutupa jina la albamu yake hiyo ambayo inaitwa Made for Us, na hii itakuwa ni albamu yake ya tatu kwa msanii huyo baada ya albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Afro East iliyotoka mwaka 2020 na albamu yake ya pili iliyokuwa inakwenda kwa jina la High School ilitoka mwaka 2021, na hii ambayo inategemewa kutoka hivi karibuni itakuwa inakwenda kwa jina la Made for Us, itakuwa ni albamu yake ya tatu ambayo ataitoa mwaka huu wa 2022. E bwana, Harmonize ameamua kipindi hiki na anataka kuwakimbiza wale ambao wanasema alikuwa anategemea mgongo wa Diamond Platnumz kipindi yupo WCB Wasafi, lakini sasa yupo Konde Gang na bado vyuma vinaendelea kutoka kila wakati, kila siku. E bwana, big up sana kwa Harmonize, vile vile kwa crew nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Tuendelee kumpa support msanii Harmonize aendelee kufanya vitu vikali na tumuone mbali ambapo hata yeye mwenyewe pia anatamani afike. Yes, hii ni story ambayo nilikuletea kwa siku ya leo inayohusiana na msanii Harmonize kutuandalia ujio wa albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us katika mwaka huu wa 2022. Basi mtazamaji wangu, tukutane katika video zinazokuja. Ni kuage tu kwa sasa, endelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii ili usipitwe na kila story kutokea hapa. Ni kuage tu, chao.